Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, pia vile vile nilia lia wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Mpera Pesa. Bwana Shabani, asalamu alaykum.
Salam. Vipi hali?
Kwema, Mungu awasaidie.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatusaidia. Salama buheri wa afya kabisa.
Shabani, tuanze hapa kwenye mchezo. Kuna mchezo unaenda kucheza kesho baina ya Young Africans na Pamba Jiji ya kule Mwanza. Umemsikia mlezi wa Pamba Jiji amejitoa, ameachia mechi watu wa Mwanza ili wafurahi. Pengine yale maneno ambayo mlikuwa mnaongea, upangaji wa matokeo na mambo mengi ambayo mlikuwa mnaongea kuhusiana na hawa watu kuwa kidogo kama wanapacha hivi, imesaidia hii?
Yale yale tu, hata kama sipendi sana kuzungumza hilo, lakini mimi niseme yale yale tu kwa sababu amejitoa kivipi? Sababu kuna vitu vingine wanaongea kama wanatuona kama watoto. Ujue sisi sio familia yako kwamba unaweza ukacontrol kila kitu. Yaani unapozungumza jua unazungumza na watu wazima ambao wanaelewa kitu gani unafanya au kitu gani unazungumza. Sisi tunapenda mpira na kila mtu ana akili timamu na anajua anachokifanya. Mkuu wa mkoa kusema kajitoa sababu anacheza na Yanga, yani haina maana.
Haina maana yote.
Haina maana yoyote kwa sababu yani kajitoa kivipi? Kwa sababu kama kila kitu ametimiza. Siku hiyo tu mechi hiyo labda atachukua jezi ya Pamba atavaa, atavaa nguo yake ya nyumbani kwa sababu anacheza familia moja. Sisi hiyo hatusaidii kitu chochote.
Mambo ni yale yale.
Yale yale kwa sababu yani, na ndio maana nakwambiaje asifanye watu kama vile watoto wadogo. Sawa? Sisi tunasema ligi hii watu wanapanga matokeo. Na hii kauli hatutoitoa. Na hii kauli itabaki kwa sababu tunaona swala la mdhamini mmoja kuwa na timu zaidi ya 6. Hilo lenyewe ni kosa kubwa. Alafu mdhamini wenyewe ana timu katika ligi hii, alafu timu yenyewe sio timu ya kawaida, timu ambayo na ndio ina ushindani kwenye ligi. Sasa ukiniambia kwamba eti yeye kajitoa wakati yeye familia, kwa hiyo yeye kajitoa familia, alijua kabisa, ndio maana mechi yetu zidi ya Pamba alifanya mambo yake yale ya ajabu kwa sababu hiyo.
Iliweka hela ndefu.
Yaani ndio maana sasa hivi sasa ndio inakuja, ndio Watanzania wajue kwamba yule tulicholalamika zidi ya mechi ya Pamba sio Ahmed kamuonea, maana alimlalamikia sana Ahmed Ally. Hakumuonea. Alitaka kutuhujumu kwa sababu yeye timu yake ni Yanga. Yaani hiyo sasa hivi iko wazi. Na vizuri kajithibitisha mwenyewe kwamba yeye ni Yanga, na ndio maana mechi ya Yanga na Pamba kakaa pembeni. Kwa hiyo mechi yetu kuja kutuletea maaskari, kuzuia timu yetu milangoni, kutufanyia vurugu zote, kumbe yule ni Yanga. Kwa hiyo alitoka kwenye mpira kwa kupambania timu yake Pamba katika kawaida, akatuletea jeshi la polisi ili tufanyie vurugu. Kwa sababu askari wanakuja pale mlangoni, walimkunja kocha wetu msaidizi.
Matola.
Yes, Matola. Walimkunja meneja wetu wa timu. Walimkamata steward wetu mmoja wa timu akamtia katika defender na akala makofi. Sasa inadhihirisha kwamba mechi ile ilikuwa katika uyanga zaidi, kwa sababu mkuu wa mkoa leo timu yake inacheza ya Yanga na timu yake ambayo ndo anapofanyia kazi. Maana ile sio timu yake ya mapenzi, timu yake ya kazini.
Ile timu anafanyia kazi.
Umeona? Kwa hiyo yani inaonyesha mechi yetu dhidi ya Pamba iliingia kisiasa zaidi.
Kulikuwa kuna ushindani wa kisiasa.
Ushindani wa kisiasa, kwa sababu kwa nini mechi ile na yeye anaogopa lawama, yeye ni Yanga, kwa nini asikae pembeni? Akasema Yanga na ndo mpinzani, Simba ndo mpinzani wa Yanga. Yeye anajulikana ni Yanga na akavaa koti. Na ile mechi alivaa koti la mkuu wa mkoa, lakini alivaa koti la Yanga ili sisi tuweze kupoteza pointi, Yanga aweze kufanyikiwa. Na kwa kuthibitisha hili sasa hivi tunaona ana timu yake ambayo ni ya kazini kwake Pamba, anacheza na timu yake pendwa, kajitoa. Sawa. Kwa hiyo mechi yetu mambo ya kutuletea vitisho alifanya makusudi ili sisi hatuweze kubali, yani tunalipinga na tuseme wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zao wafanye kazi za kulinda sisi raia. Unapokuwa mkuu wa mkoa na ndo rais wa ule mkoa, kazi yako kulinda mpaka mtu anayekuja na watu wengine wa pale, sio kwenda kuingilia mamlaka ya michezo. Sababu yule bwana aliingilia mamlaka, nilikuwepo katika ile mechi.
Yeah.
Yeye ndio alipigiwa simu, akaja akaleta defender na maaskari wakubwa kuja kuzuia timu yetu. Baadaye hata getini sitoke, timu yetu imemaliza mazoezi. Yeye na ndo alitoa amri timu izuiliwe getini.
Kumbe pale alikuwa na mahaba.
Alikuwa na mahaba na Yanga, yaani huo ndio kweli, na sasa hivi imethibitisha hilo, kwa sababu Anavyojitoa yeye anasema ina maana akajitoa yeye na nikasema kabisa mimi timu yangu ni Yanga, najitoa nakaa pembeni na wawachia watu wengine. Kwa hiyo mechi ya Simba mbona alitumia nguvu kubwa?
Hakujitoa.
Hakujitoa, kabaki na akatumia nguvu, yani bora angewaahidi tu akakaa kimya kama yeye na ndo rais wa mkoa, lakini alitumia jeshi la polisi. Huo ndo ukweli. Walikuja pale sehemu ya kufanya kitu cha kawaida tu mazungumzo, makazungumza. Yeye alitumia nguvu, aliwataki kocha wetu msaidizi na meneja wetu na steward wetu mmoja mbele yangu anakamatwa yule steward, anaitiwa kwenye defender tena kwa makofi kwa kudhalilishwa, na yeye akiwemo kama yeye ndo rais wa mkoa. Lakini huyo huyo kocha wetu Selemani Matola tena akiwa kavaa bukta anatoka kwenye mazoezi, wamemkunja kunja mpaka bukta imekunja, wamemdhalilisha. Ila yote kutoka kwenye mchezo ili mechi yetu na Pamba tupoteze, lakini Mwenyezi Mungu atusaidia ile mechi tumeshinda. Lakini kwa kuonyesha kama yeye ni Yanga na ana mapenzi na Yanga, na siku ile alikuwa anapambania ile mechi ili si tupoteze Yanga aweze kufanyikiwa.
Yanga aweze kupata matokeo.
Sasa hivi tumeona kakaa pembeni kwa sababu timu yake pendwa inacheza.
Pengine hapo hapo,
Hiki kitu sisi kwetu hatujakiunga mkono.
pengine hata hapo hapo mlikuwa mnacheza nyie na Pamba, tulisikia milioni 50. Sasa hivi alikuwa na mkutano na waandishi wa habari kule jijini Mwanza, alisema Pamba Jiji bonus bado, ila bonus ambayo ipo ni kama ile ile ya kawaida tu ya milioni 15.
Ndio maana anasema hivi, Watanzania ni watu waelewa mno na waasisi wa nchi yetu ambao walipigania nchi ikiongozwa na rais wetu wa kwanza baba yetu Mwalimu Julius Nyerere marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze, walitujengea mazingira bora sana. Walitujengea kwenda kupendana na walitujengea amani katika nchi yetu. Hivyo vitu wa Tanzania tunavyo na ndio nguzo yetu kubwa. Kuna watu wanataka kuleta chuki ambazo hazina msingi. Sawa, amani katika michezo ni kitu kimoja kikubwa mno. Na wana michezo wote wanapendana, kuanzia wachezaji mpaka sisi mashabiki. Ndio maana unakuta kuna muda mashabiki tunachalulana, lakini tukifika tunaishi pamoja na tunafurahi pamoja. Lakini wachezaji wanacheza mpira, wanachezeana alafu wanasukumizana, mpira ukiisha wanabadilishana jezi. Kwa hiyo hii ni kitu ni cha furaha. Kuna watu wanataka kuleta umaarufu wao na vyeo vyao katika mpira. Ili swala tunasema tunalipinga kwa asilimia kubwa, kwa sababu mkuu wa mkoa huyu ndo alitufanyia vitendo vibaya Simba mpaka sisi tulalamika, lakini mkuu wa mkoa huyu ndo alimlalamikia Ahmed Ally kwamba yeye kamchafua, lakini leo kwa kuthibitisha kwamba yeye ndo alichafua Simba na Ahmed Ally, timu yake pendwa inacheza na timu yake ya kazini, kajitoa kwa sababu timu yake pendwa inacheza. Na akasema haweki hela, bonus ilobaki ile ile. Mechi yetu aliweka hela na mwenyewe alikuja uwanja mazoezini, tena sio kwenye mechi, alikuja kwenye mazoezi ya timu yetu, sio mazoezi ya timu yake, akatuletea vitisho. Sasa hili sisi tunalipinga, tunaomba waziri wa michezo, tunamuomba mama yetu Samia Hassan Suluhu, kipenzi chetu ambaye anatawala nchi hii kwa amani na tukiishi kwa furaha, awaangalie hawa watu. Michezo ni furaha na mama anapenda michezo, ndio maana tunaona anaongeza viwanja, tunampongeza. Tunamuona mama katika mechi zetu kubwa anatoa bonus, tunamuona mama anakutana na kila mtu ambaye yuko kwenye michezo. Sasa wasimuharibie hawa watu wengine kwa sababu ya mapenzi yao. Kama wewe ni kiongozi wa mkoa, ongoza mkoa wako. Mgeni anayefika naye ni mwananchi wako,
Mpokee kama mwananchi wako.
lazima umpokee kama mwananchi wako, na mwingine yoyote yule ni wako. Ikiisha michezo, kuna familia baada ya hiyo mechi. Sasa inaonekana mtu ana upendeleo binafsi, ili mradi tupoteze pointi, timu yake pendwa ili iweze kufanyikiwa.
Kwani Shabani amuamini katika kiwango cha Young Africans performance yake uwanjani
Uaminifu wao wanao wenyewe. Uaminifu wao kwa upande wangu mimi ni dhaifu.
ni dhaifu?
Lakini ndio maana unakuta ndani yake kunakuwa kuna mambo mengi. Tumeona leo wanazidi kuwapa pesa, kuwadhamini timu nyingi, na timu wanazocheza nazo sio mtu unaambiwa, hata kipofu akisikia tu anavyotangaza anajua. Juzi wamecheza na mtu ambaye wameingia naye mkataba tena, wale Mashujaa, tumeona mechi ya ovyo. Wamecheza na wale Singida Black Star, tumeona ovyo. Timu ambazo zote zina udhamini wa GSM, tumeona mechi zao za ovyo. Yaani huo ndio ukweli. Kuna vitu vingine sio mpaka uambiwe, lakini unaona kabisa mechi za ovyo.
Hamna ushindani.
Hakuna ushindani. Ndio maana hata mwalimu wao Saidi akasema ligi haina ushindani, kwa sababu timu ambayo wanayocheza nayo Beki anapitwa huku, anapigwa chenga ya kizembe, mtu anafunga goli. Kwa hiyo Mwalimu Saidi akajua ligi dhaifu, kumbe timu yake ndo wana mipango na zile timu ambazo ye kaona zilete ushindani. Sasa ligi yetu inakufa. Sisi tunapenda mpira bro. Sisi tunapenda mpira. Tunaomba viongozi wa mpira walisimamie hili. Hatukatae mtu kuchukua ubingwa hata mara 100.
Ila achukue kwa ubora.
Kwa ubora ulo kwa ubora, lakini sio ubora kwa sababu umempanga Shabani, umeenda kumpangia nyumba, unamsomeshea watoto wake, basi ukihitaji muda wote Shabani aje nyumbani kwako kufagia. Huo sio ushindani wa kimaisha. Mwache Shabani asurvive mwenyewe maisha, ajue ugumu wa maisha, au sio bwana? Lakini timu tunaona Mashujaa leo mtu wa kufungwa goli za kizembe, hatukatai kufungwa goli 5. Sawa, hata wao Yanga tushawafunga sie 5. Sawa, Man City kashafungwa, sijui Liverpool, Arsenal washafungwa mpaka Mani. Kwa hiyo yote ni kufungwa, lakini tuone ushindani. Lakini ukiangalia timu zote ambazo zilizodhaminiwa na hao GSM, wakicheza na hao nyuma mwiko, hakuna ushindani. Sasa maana iko wapi? Na leo imekuja kuthibitisha. Kesho wanacheza na familia yao nyingine.
Familia ile ile.
Tumeona ile ile mpaka leo kwa mkoa anakaa pembeni, kwa sababu pale pale kuna watu wamechukua rekodi. Mechi ya Simba ulikuja uliwaletea Simba maskari, kocha wao alikunjwa kunjwa na maskari, kulifanyika vurugu hivi na hivi, lakini akaona isije katokea tena kuna upande wa timu yangu pendwa, ndio maana kakaa pembeni. Leo mechi ya kesho Ijumaa dhidi ya Pamba na Yanga. Yanga wataenda Kirumba, watafanya mazoezi kwa amani, hawatoletewa askari, hawamna kashikashi yoyote, na watarelax na watafanya wanachotaka, kwa sababu yeye ndo rais wa mkoa.
Hamna kashikashi.
Sasa hii si sawa. Sawa, kwenye michezo waache watu wafanye mambo yao ya michezo. Simba ikiongozwa na mwalimu Fadlu Davids walienda CCM Kirumba kujiandaa na mechi yao dhidi ya Pamba. Hawajabeba panga, hawajabeba rungu, hawajabeba shoka wala kisu. Wameenda wakiwa na mipira yao na vifaa vyao kufanya mazoezi. Mkuu wa mkoa kaingilia pale, jeshi la polisi anazuia timu yetu na viongozi wetu wengine kukunjwa kwa kudhalilishwa. Imetokea wapi? Ina maana alitaka kututoa katika mchezo ili tutakapopoteza timu yake pendwa ambayo inacheza na au timu yake ya kazini iweze kutupita katika pointi. Lakini hilo hakufanyikiwa, lakini tunalipinga hili na tumwambie mama awachunguze hawa watu.
Wachunguze.
Awachunguze hawa watu, kwa sababu sisi tunapenda mpira na tunapenda amani ya nchi. Ndio maana president wetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu, tunamuunga mkono kwa 100% na tunamwambia watu wa Simba hakuna ambaye atakayemnyima kula, kwa sababu ni mama ambaye anapenda Watanzania, ni mama ambaye anapenda tasnia zote za michezo. Juzi nimpongeze mama, kaenda katika wachekeshaji ambao sekta yao ilikuwa haijaliwi na mtu yoyote, lakini mama kaenda kaishi nao familia moja, wampiga picha ya pamoja, wamefanya michezo yao vizuri, kafurahi mama, kawapongeza. Kwa ni michezo mama nako anatoa hela. Kwa hiyo mama yetu Samia Hassan Suluhu, yeye ndo rais wetu kipenzi, tunampenda na tutampigia tena kula, lakini aangalie hawa watu ambao watataka kumharibia.
Wahindi wanajitoa huko. Hawapati faida Wahindi.
Wamefilisika, walijua Simba labda klabu ndogo.
Walijua?
Ukiwa una kampuni yako ya unga unga mwana huwezi kuongoza timu ya Simba. Simba klabu kubwa Afrika. Huwezi kukaa Simba ukiwa hujielewi elewi.
Kwa Wahindi walikuwa hawajielewi.
Wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu unapoweka hela lazima uwe na watu ambao walishachunguza mipango yao na mipango ya sehemu unapoenda kuweka hela. Wamechunguza, wamejiona wanajiweza kwenda kudhamini klabu kubwa kama Simba. Sawa, Simba sio klabu ya kumlipa mshahara mchezaji milioni 5. Simba mishahara yetu kuanzia milioni 10 kwenda juu. Wameingia mikataba, thamani yetu Simba ni kubwa. Wameshindwa, mzigo wao mdogo, wameshindwa, wamefilisika.
Wenyewe wanasema hawapati faida toka wawekeze.
Faida tu sio faida sio sisi. Sawa. Unaona Simba? Jezi ya Simba inavaa nini? Sio Mbet, na ndo mdhamini mkubwa.
Embe.
Umeona ile tawi kubwa, unaona ile Mbet. Kila sehemu Mbet ipo. Tunawafanyia matangazo. Biashara ni wao. Sawa? Mpaka mtu kaivaa fulana yako na maana anafanya biashara na wewe. Je, una mipango gani ya kuendeleza biashara yako kama Mbet? Usitulaumu sisi. Sisi tunakutangazia biashara yako, na kila mwana Simba umwambie lolote kuhusu Mbet.
Kila mwana Simba.
Kila mwana Simba fika uwanjani pale siku ya tarehe 8 au kesho kutwa tunacheza Arusha. Angalia uwanja mzima, kila mwana Simba kavaa Mbet. Simba wanatangaza Mbet kila sehemu wanapoenda. Lakini je, wana msingi wa kuendesha biashara yao?
Au aliona mauzo hafifu ya jezi.
Simba wameuza jezi kuliko klabu yoyote katika ukanda huu wa CECAFA. Mimi nakwambia Simba wameuza jezi kuliko klabu yote katika ukanda huu wa CECAFA. Simba wanaleta jezi kila kukicha. Na shahidi Sunderland only one, nenda kamuulize. Simba ni klabu kubwa, ndio maana sasa hivi ofa imetoka ya kugombea tenda ya kutengeneza jezi. Kampuni zaidi ya 10 zimeenda kuomba ofa. Kama ingekuwa jezi Simba wafanye biashara, kampuni zisingeenda kuomba. Lakini kampuni zaidi ya 10 ambazo zingine tunabaki nazo kwenye nafsi yetu, hela walioweka ni ya kufuru. Pale viongozi wetu watakapokaa chini wakasaini hiyo mikataba, kila mtu atashika kichwa hivi. Sasa kama ingekuwa Simba wafanye biashara na ya jezi, ina maana zile kampuni zingekuja kuomba.
Nasikia kwenye hizo kampuni na GSM alikuwepo.
Inawezekana kama uwezo wake mkubwa ataweka hela. Lakini mimi na uhakika ambao anaidhamini wanadai hela, wengine mpaka leo hawachezi. Asiwape hela aende kuweka kwenye timu zingine hiyo hela.
Kumbe kuna watu wachezi wanadai.
Si yule litombolo, si mkwenye mkongo nini likombololo, si litombololo.
Kangalombo.
Likangalombo si huyu anadai.
Wasema yuko vizuri match fitness.
Na ndio maana hachezi. Likangalombo anadai ndio maana hachezi. Likangalombo anadai ndio maana hachezi. Sijui umeelewa vizuri. Likangalombo ni mchezaji ambaye walituambia yuko vizuri kwa 100% na hamna winga katika Afrika hii kama Likangalombo.
Bado hajacheza.
Na katoka Vita Club akiwa yuko bora na wenyewe wametusifia akiwa bora. Likangalombo kaja hapa kamuuliza Baleke, Baleke kamwambia bro, usipopewa hela yako usikubali kugusa nyasi. Baki tu jukwaani wakuoneshe kama sanamu. Na nimemuona kule Kigoma. Mechi imeisha, amemweka uwanjani, kapunga hivi mikono, mashabiki wamemshangilia, ndio kilichobaki. Ila Likangalombo anataka mzigo wake uingie katika akaunti yake, ndio avae viatu, avae jezi, acheze. Lakini bila mzigo Likangalombo acheze. Sasa hela ya Likangalombo unashindwa kumlipa Likangalombo, sijui. Unaenda kufanya mipango sehemu nyingine. Kama wewe mwamba kweli, mpe hela yake Likangalombo. Na hata mechi wanaosema atacheza ya dabi, wataungaunga kwa kuchangishana ili mradi ionekane dabi kacheza. Lakini mchezaji yule hajaja kucheza kwa sababu ya dabi tu. Kaja kucheza kuisaidia timu yake kwenye mechi zote. Mwisho wa siku wanawachezesha wachezaji ambao wamefiwa na familia zao, wanachezesha wachezaji ambao wametoka kuoa, siku ya pili anavalisha jezi. Kama ungekuwa na uwezo wa kumchezesha Likangalombo, mtu katoka kuoa usingemchezesha.
Angekaa kidogo.
Angekaa kidogo. Na sheria ya dini yoyote, mchezaji dini yoyote, mtu akitoka katika fungate ya ndoa lazima apewe likizo. Lakini tumeona yule bwana kaoa na siku zote na mizunguko yote, siku ya pili mechi. Tumeona Boka mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo ilichezwa nje, kafiwa na baba yake, msiba uko ndani, Boka akacheza.
Kwa hiyo na uhaba wa kikosi.
Sasa wana uhaba, wana huo ndio ukweli, uhaba wanao. Kama Likangalombo hawana hela, wamfuate Mohamed Dewji Dubai.
Wakaongee naye.
Tajiri wamfuate Dubai wakafanya mipango, hawape hela, wakiungaunga mwana na wapunguze kutoa hela kwenye zile timu zao za matawi, basi watamlipa Likangalombo, atacheza ili wananchi waweze kumfurahia Likangalombo wao. Lakini mpaka leo Likangalombo watu wanamuona kwenye mazoezi tu. Na akasema kijana, mimi siwezi kutumikia mpaka pale nitakapomaliziwa mzigo wangu.
Mpaka mzigo uingie.
Kama wao wamba kweli yule mchezaji, mbona hawajamchezesha?
Nasikia wanataka kurudi kwa SportPesa tena.
Sio kweli, hatuwezi kurudia matapishi. SportPesa hana hela ya kutudhamini kwa sasa. Simba klabu kubwa bwana, Simba klabu kubwa. Na hapa Mbet alivyokaa pembeni kuna wadhamini zaidi ya 20 wamejitokeza wanataka kudhamini. Tena waliokuwa na mzigo wa maana. Na ndio maana nikasema SportPesa aliingia Simba, alijua Simba timu ndogo ina mishahara 500,000, 400,000, milioni 2, milioni 3, milioni 5. Simba ni klabu kubwa. Ukitia hela yako lazima inyooke. Usiweke hela magumashi. Tunashukuru pale alipotutoa akatupeleka kwenye sehemu nyingine.
Kwa Mbeti.
Lakini yes, kwa yeye huyo Mbeti alipotutoa akatupeleka sehemu nyingine. Sababu mkataba wake alisaini kama miaka 5 nadhani. Hata miaka 3 hatuna. Kashataga.
Si hamna faida?
Kataga, so faida, hana hela. Hakuna faida, hana hela. Mbeti kaishiwa, hana hela, kafilisika. Unaposikia mtu kafilisika. Mbeti sio kafadhili Simba peke yake. Ana sehemu zingine tofauti. Mpaka anakuja kufadhili Simba. Kuna watu wake wa scout walikuja kufanya scout kwenye klabu ya Simba kwamba tutafanya 1 2 3 4 na tutaingiza kiasi hiki 1 2 3 4 5. Sawa. Kwa hiyo yeye mwenyewe mipango yake imeonekana ni dhaifu Mbeti. Ndio maana kafeli.
Mipango alopanga.
Kafeli. Inaonekana management yake ya shughuli zake labda iko dhaifu, ndio maana kafeli. Sawa. Tushakaa na makampuni mengi hajawahi kuishia kati. Ndio kwanza yeye timu anamiliki nani? Wahindi.
Wa India.
Basi wamefeli.
Vile wenyewe.
Wamefeli wenyewe. Lakini walivyotegemea walipima maji kwa kijiti, baada ya kuingiza mguu ajue kama anaweza akazama. Simba klabu kubwa. Huwezi kudhamini hela yako ya kuungaunga mwana ukaja kudhamini Simba. Sio kweli. Simba lazima ujipange, ujiandae. Ndio maana mpaka leo unamuona tajiri namba 1 Tanzania Mohamed Dewji toka akiwa mdogo yuko kwenye Simba na mpaka leo, kwa sababu tajiri ana mzigo wa kihalali na anafanya kazi halali na pesa anayo. Ndio maana mpaka leo yuko Simba. Lakini wangekuwa matajiri wengine washanyoosha mikono sasa hivi, ila Mohamed Dewji Mo anatuletea watu, katuletea Elie Mpanzu, tumeona kazi yake kila na kila mtu kafurahikiwa nayo. Na Elie Mpanzu hajacheza kwa sababu dirisha dogo lilikuwa bado halijafunguliwa, limefunguliwa tu. Hamna, si Elie Mpanzu hajafanya mazoezi, sijui Elie Mpanzu dirisha dogo limefika, ile lilivyofunguliwa Elie Mpanzu kwenye ligi anacheza, kwenye mashindano ya kimataifa anacheza. Lakini ndugu zangu wananchi, tajiri anaishi Dubai.
Upande wa pili.
Mkimfuata atamaliza swala la Likangalombo, atacheza, baadaye mtamrudishia tajiri wetu hela yake.
Pengine tumalize na hili Bro Shabani. Upande wa pili mashabiki wengi wa Young Africans wamekuwa na wakisema kuwa mashabiki wa Simba asilimia kubwa hawana kadi ya wanachama toka 2011 mpaka leo.
Sio kweli. Maneno hayo sio kweli. Simba hatutoi kadi kienyeji. Simba klabu kubwa. Mpaka uwe mwanachama wa Simba lazima kuna sehemu upitie. Kwanza sasa hivi kuna kadi ya mashabiki. Kadi ya mashabiki ukimaliza unakuja kwenye tawi kama hivi. Sisi ndo tunakuhakiki kama wewe Simba kweli, na katika hiyo kukuhakiki lazima uje na watu watatu ambao watakudhamini wewe ili uwe mwanachama.
Wa Simba.
Na watu wao sio wa Simba kwamba oya oya unavaa jezi. Lazima uwe na kadi ya klabu yetu au watatu ambao watakudhamini wewe. Sasa wenzetu wanatoa kadi kama vile unaenda kununua dagaa sokoni za Kigoma. Ukienda na hela yako na unanunua kadi ya Yanga. Kadi ya Simba iko hivyo. Simba klabu kubwa bro.
Kwa hata kadi zake zina mipango.
Kadi ya Yanga, mimi niwaambie, baada ya miaka 10 mbele Yanga atatawaliwa na watu wa Simba. Sababu tumepandikiza watu wetu wengi sana kwao.
Hata
Yes. Na tunawapa taarifa hii na wakae wakijua. Baada ya miaka 10 watatawaliwa na watu wa Simba katika klabu yao. Wanatoa kadi kienyeji. Ukiwa na hela yako unapewa kadi kienyeji, unakuwa mwanachama klabu ya Yanga. Simba unapata kadi ya mshabiki, unachunguzwa. Ukija kwenye tawi kama hivi, sisi na ndo tunakuhakiki kwa kujua ule usimba wako na tunakufuatilia. Na lingine, lazima uje na wadhamini waliokuwa na kadi ya klabu ya Simba wa muda mrefu wasiopungua watatu, wahakikishe kama wewe ndo mwanachama, ndo upate kadi ya klabu dume Simba Sports Club Lunyas. Kwa hiyo hatujazi wanachama wengi kwa sababu eti ya mtu fulani kasema, ila kwenye kadi wao watoe kadi kama njugu. Baada ya miaka 10 sisi ndani watu wengi wa Simba watatawala. Lakini tunachowaambia, hamna mashabiki wengi katika Tanzania hii kwa vilabu hivi kama Simba Sports Club. Simba tuna mashabiki wengi kuliko klabu yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wale mashabiki wetu tu watashindana na hao mashabiki na wanachama wao ambao wanawapa kadi kienyeji kama mtu anaenda kununua dagaa sokoni. Ila niwaambie, ukitaka kadi ya Simba nenda kihalali utapata, usiongopewe na mtu. Fika kwenye matawi, ndio wanaowajibika na mambo ya kadi, unapewa fomu, unachunguzwa, na lazima uje na wanachama wasiopungua wanachama wao zaidi ya miaka 3 ndio wakuhakiki kama wewe ni Simba. Ndio sisi tuna confirm, tunajaza fomu yako, tukimaliza tunapeleka, viongozi wanakupa kadi yako ya klabu ya Simba.
okay, shukrani.
Nashukuru sana.